Hii cheni aliniachia mamangu.
Mama yako?
Ndiyo baba.
Mama yako yuko wapi?
Ameshafariki baada tu ya kujifungua mimi.
Mama yako alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Mwasi.
Mwasi? Marehemu mama yako ni mtu wa mkoa gani?
Tanga baba.
Baba wa mama yako anaitwa nani?
Mwambasi.
Mungu wangu. Sandra. Kwa hiyo wewe ni mwanangu. Sandra, wewe ni mwanangu.
Baba, mbona sikuelewi?
Sandra, siku zote mwanangu unaishi kwa tabu humu ndani. Siku zote unaishi maisha magumu humu ndani. Kumbe wewe ndio mwenye hizi mali. Sandra, wewe ni mwanangu mimi. Mimi na mama yako tulikuwa tuna mahusiano. Mimi nilitoka kijijini kuja mjini kutafuta. Nilivyofanikiwa tu mwanangu, kurudi nikakuta mama yako ameshafariki.
Hapana. Sitaruhusu Mr. Tano ujue ukweli. Na sitakubali wajuane.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Love me again.
Ah, jamani, asanteni sana wanangu.
Dad. Shikamoo mama.
Shikamoo. Mama John, watoto si wanakusalimia?
Maraba.
Umeamkaje?
Niko sawa mume wangu. Kidogo afadhali.
Sawa, hebu tangulia chumbani nakuja. Ah, Suzy, mwandalie mamako breakfast, alafu mletee chumbani. Hakikisha unaleta na juice, okay?
Sawa.
Wewe ni mwanangu, mbona umekuwa mchafu kiasi hiki? Mbona una tabia zangu eh? Hivyo wewe umerisi kwa nani wewe huu uchafu eh? Umeamka hujafagia, hujatandika kitandani, kuko vururu vururu, mishuka mingine iko chini pale. Kwa nini mchafu mwanangu hivi?
Lakini mama, si unaona kama naoguta maharage hapa?
Haya, chambua hayo maharage uyabandike kabisa. Tukirudi huko tutakuta yameshaiva.
Basi sawa, wewe anzaga kujiandaa.
Usisahau kumpigia simu Sandra kama tunaenda huko.
Maana tutoe taarifa majumbani kwa watu kule.
Lakini mama, mbona Mama John alikuja nyumbani kwetu bila hata kutupa taarifa? Na sisi tunaweza tukaenda bila hata kumpa taarifa. Sisi tunafanya kama surprise.
Surprise. Kuna muda wa surprise, kuna muda wa serious. Sisi kule tunaenda kumwangalia mgonjwa. Hatuendi shughulini mwanangu.
Mama. Haya bwana, basi ngoja mimi nimalize kuyabandika afu nampigia.
Uswazi bila redio haiwezekani.
Nilizungumza naye kwa kina sana. Inaonekana anapenda cosmetics pamoja na vipodozi. Kuna rafiki yangu yupo Kariakoo. Nitajaribu kuzungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, vizuri. Hata mimi na suggest hivyo. Mwache aende. Afanye kazi hata takriban mwezi mmoja ili apate experience ya kuongea na wateja. Baada ya hapo tutajua sisi tufanyaje.
Sure. Nadhani kwenye hilo hawezi kukataa. Na hata rafiki yangu pia sidhani kama atagoma.
Tuachane na mambo ya Sandra. Vipi kazini? Kazi zinaendeleaje?
Kazini kunaendelea vizuri sana. Lakini kubwa zaidi tunamsubiri technical director. Nadhani akiwasili tu kesho, basi kila kitu kitazidi kuwa vizuri.
Wow. Basi hakikisha unaonana naye, kwa sababu tuna kazi nyingi sana za watu, na ili tuwe waaminifu kwa watu lazima tufanye kazi. Kwa hiyo basi natarajia ufanyaji kazi bora sana na kuamini sana mwanangu. Lakini kingine, nahitaji kupata tuzo ya mfanyabiashara bora.
Usijali dad. Nadhani unajua mtoto wako ni mtu wa kazi. Ukinipa kazi ninaifanya kazi ipasavyo. Nipo kama baba yangu.
Karibu.
Asante. Shem, nakusikiliza.
Yeah. Hem, kunywa kwanza juice, wala upoze koo. Kisha tutazungumza, usijali. Tina, kwanza samahani sana kwa kukusumbua. Lakini nafikiri unaelewa ni kiasi gani nampenda rafiki yako Suzy. Na nimejaribu kuzungumza naye kwa kila njia ili aweze kuelewa hisia zangu, lakini imekuwa ngumu kwake. Badala yake bado ameendelea kuwa na hisia na John.
Nalijua hilo King. Lakini pia tambua kuwa moyo wa mtu kinasa sehemu sio rahisi kupasahau.
Yeah. Na ndio maana nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza, kwa sababu wewe ni rafiki yake. Huenda ukazungumza naye na akakuelewa. Lakini kwa sasa hivi sitozungumza kwa maneno tu. Nitatumia nguvu ya pesa ili uweze ukazungumze naye. Na nitakuwa nakupa posho kwenye hili ukifanikiwa kumshawishi.
King, unamaanisha unataka niwe cha wako?
Vyovyote vile Tina. Lakini ile mradi niweze kumpata Suzy. Wewe unaelewa ni kiasi gani nampenda. Na ndio maana niko tayari kufanya chochote kile.
Sawa, kwa sababu kuna maokoto ndani yako. Na sio kwamba jambo tunalofanya ni navunja sheria. Kwa hiyo nitakusaidia kubembezea kwa shoga yangu.
Till done. Hiyo itakuwa bora zaidi na utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini nilikuwa nahitaji unipe kila taarifa ambayo itakuwa inaendelea kwake.
Taarifa kama zipi?
Unajua yule ni msichana. Na kama atakuwa labda na visafari au labda kama atakuwa anahitaji vitu vidogo vidogo, na baadhi ya vitu ninaweza nikavifanikisha, lakini kama utakuwa unanijulisha itakuwa ni bora zaidi.
Huenda ikawa ni njia sahihi ya kuweza kumvuta kwangu.
Sawa, wewe ondoa shaka. Nitakuwa nakujulisha kila kitu kinachoendelea.
Na ndio maana nakupenda. Najivunia sana uwepo wako. Kama itakuwa haija kutosha naweza nikakuongeza.
Hapana, hii inatosha. Asante.
Mama! Mama!
Kuna shida gani?
Bibi na Wini wako njiani wanakuja.
Kwa hiyo kama wanakuja, unataka mimi nifanye nini?
Nilikuja tu kukupa taarifa. Alafu mama, nilikuwa naiomba ile cheni yangu.
Kama nikimpa ile cheni, siku yoyote Baba John anaweza akaiona. Mwisho wa siku ile ndoto yangu ya asubuhi ikatimia.
Mama?
Hapana.
Kuhusu cheni yako sikumbuki nilipoweka, ila nikitulia nitakutafutia. Kama ndo hayo tu yalokuleta unaweza ukaenda.
Sawa.
Ujanja sarafu kwa mchanga, toba bananga, sina kisu sina panga, inakwaje nataka chenja.
Je, nimepoteza kila kitu hadi nguo za mtoto na sina pa kwenda.
Sari, wewe sio mtoto mdogo mpaka hapo ushindwe kukaa chini na kufikiria kujua nini unafanya.
Je, nimevurugwa sana, yaani siwezi kuwaza chochote na kuomba niendelee kukaa hapa.
Kwa nini unapenda mimi nirudie maneno kila siku? Na kila siku nikikaa huwa naongea neno hilo hilo moja. Sari, wewe kuendelea kuishi na mimi hapa haiwezekani. Sijui umenielewa. Wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu.
Kwa hiyo uko tayari kuniona mimi mama mtoto wako naenda kulala majalalani wakati wewe baba mtoto uko hapa?
Sio tatizo hilo. Yaani sijaona mimi tatizo. Alafu nataka utambue kitu kimoja. Mimi kuzaa na wewe haimaanishi kuwa nimelipia pesa kununua maisha yako. Wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Sijui umenielewa. Usichokijua, endelea kukaa hapo mlangoni. Muda ukifika ukijiona umechoka, utanyanyua hizo mbarija zako, utaondoka kwa hiyo.
Asante.
Karibu sana mama.
Asante.
Sawa, shikamoo. Karibu sana.
Asante. Za hapa.
Ah, salama tu, tuna muda tujaonana.
Ni kweli mwanangu, juzi kati nilikuja nikaambiwa umesafiri. Vipi mgonjwa anaendelea?
Ah, mgonjwa anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Mwanangu, vipi na wewe? Maana niko busy na mama, wewe hata sijakusalimia.
Mimi naendelea vizuri.
Sandra, John yuko wapi?
Ameenda kwa King baba.
Ah, ina maana John hakujua kwamba tutakuwa tuna wageni leo?
Sikumwambia. Hata hivyo baba, nyie endeleeni na mazungumzo. Mimi na wewe tunapanda juu gorofani.
Sawa. Mama, karibu sana.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Nashukuru, lakini sina bahati, kila nikija sikukuti.
Ah. Unajua mama, ubize wa kazi, unajua sasa hivi maisha kwa vijana tunahangaika kutafuta maisha kweli kweli.
Ni kweli maisha sasa hivi ni kupambana mwanangu.
Sawa, lakini umekuja wakati mzuri, manake nina zawadi yako.
Asante, nitashukuru.
Sasa huku ndo napokaa mimi pamoja na Juni, chumba chetu kiko huku juu.
Hauogopi kukaa juu?
Sasa unaogopa nini mimi? Hebu acha mambo yako umeanza. Naleta mambo ya huko mtaani. Hapa free kutembea sasa, usishangae.
Bibi, mbona panatisha hivi?
Awili. Umepaona palivyo? Huku naona hadi kule nyumbani nawaona. Nikaa hivi nawachungulia.
Wow.
Karibu, unapaonaje huko juu? Unajua nikikaga hapa naona mpaka nyumbani.
Ah, umeanzaga uongo wako.
Kweli, yani nakuona wewe unavyotanganyika nzulule na kuitaga sema usikii.
Kwa kweli mimi leo hata sirudi nyumbani. Namwambia mama nilale huko huko juu.
Sasa uogopi kutekwa?
Sawa nyesi mliniona mimi chizi.
Hamna bwana. Achana na mambo ya kutekwa. Twende nikakuoneshe chumbani.
Mke wangu, unajua tuna wageni sebreni, lakini muda wote wewe umekaa chumbani. Eh? Hutaki hata kuwasalimia.
Tena ni bora umekuja. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani hilo ambalo ni muhimu kuliko hili la wageni?
Swala lenyewe linamhusu huyo huyo mgeni. Mimi ninachokiona kwa sasa ni bora waondoke na Sandra, kwa sababu kama kupona tayari ameshapona. Wacha bibi yake amchukue.
What?
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Unili.